Nchiki nchiki vum vum bana kunja bana kunja bana kunja benka Pati marume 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 marume.
Kwa nini? Tutauana. Tunakwambia kulipitia kwenda uwanjani. Siku hizi tunafungwa. Mimi na pressure.
Kimya jamani. Mnajitawala, si ndio? Makelele, yule anachati, huyu kalala. Mbona mpo kama watoto? Yesu watazima wote humu ndani. Kwa sababu mkubwa kasafiri, mnajiachia. Nawakumbusha tena, sheria na utaratibu ufuatwe. Haina maana kisa yeye hayupo, mnatawala mnachamba umbea, mnapiga story. Tambueni majukumu yenu jamani, sawa? Fanyeni kilichowaleta.
Afu mbona tunyanyasa sana ndugu yangu? Hiyo ofisi ya baba yako. Mbona jikuni ndugu yangu unafikiri utapewa tuzo? Hivi mnamuelewaga huyu jamaa? Watu wamekuchoka ndugu yangu, hawasemi tu. Eti kigagana na hivi vigagura kababa na chomekea ndugu yangu. Hivi chekeni kwa kujiachia, mnamuogopa?
Wewe unamsupport huyu?
Lazima nimsapoti. Kwa nini si binadamu? Asa nikimkataa si ukataa haki za binadamu huko. Lazima asapotiwe.
Si. Hivi ndugu yangu wewe mimi nakufananisha na wakandarasi fulani walikuja Mkuranga kutengeneza barabara. Tengeneza barabara hivi sasa wanaona kila mtu ni wa kumnyanyasa. Wasimnyanyase ndugu yangu mmoja anaitwa Amadi Kijicho. We! Hivyo hivyo. Alikuwa gerere hivyo hivyo kama wewe. Unajua kilichomkuta? Mchina alichakaa. Walikuja kumkuta kwenye taruveti lile la chini lile. Udadeki sikio lote hili lishakuanguliwa. Ana hema kama ana akili nzuri. Mnafikiri na wadanganya? Si ndio anachokitafuta? Kunifukuzisha kazi huwezi. Bosi kasafiri, hapa sisi mikamera mibovu, tunachotakiwa ni kujiachia. Sawa?
Ukawaponza wenzako.
Na waponza, na waponza. Bwana, kunifukuzisha kazi huwezi. Humjui bibi yangu. Hamjui. Yaani wewe sikubali kwanza. Utapita njia gani? Ndaro. Muone kamanda naye eti yupo kwenye AC. Kamanda yupo kwenye AC eti. Nje anaona joto. Watu wanajiachia ndani. Ndaro! Yuko Ndaro sio anakula sukari, yuko jikoni. Yuko jikoni yuko sio anakula vyakula. Njoo! Njoo msikilize ndugu yako.
Biki nawe umezidi.
Acha.
Acha leo akuchane kweli.
Acha. Umesikia?
Eh.
Njoo sikia.
Nimesemaje? Ndaro anakula sukari.
Eti anakuja hapa anawaambia watu eti oh, kelele, anagonga meza, maskini ya Mungu, hujui hata zilinunuliwa shilingi ngapi.
Nani kagonga meza?
Eh?
Nani kagonga meza?
Ongea na huyu hapa, huyu munene anajiita Bigi.
Amegonga meza? Hivi wewe. Afu na nishikie kwanza. Nishikie.
Weka pale.
Utalia.
Weka pale.
Jamani, bosi hayupo. Watu jitawale, kuweni na amani. Humu hamna ofisi ya mtu ambaye ni ofisi ya baba yake. Wewe una ndugu na bosi? Eh? Ni mjomba wako yule au ni babako mdogo? Ni babako mkubwa? Kielele una papa, ndo maana ukondi unakufa na pressure bure. Cheki.
Uchawa tu.
Yaani mtu ana kitambi kuliko bosi jamani. Yaani mtu akija ghafla Steve, mtu akija ghafla anajua hii ndio ni bosi.
Aisee kama watu lakini jasho linamtoka.
Cheki. Jasho linakutoka utafikia tu na hisa. Yaani ngoja nikwambie tu ukweli. Kwa wewe ulipofikia sasa hivi itakiwa uko unamiliki vyako. Sio kupambania vya wanaume wenzako. Watu tunafanya kazi kinyamwezi, leo bosi hayupo. Choma nilivyowaka, Mnyamwezi nilivyowaka. Lini nitapata chance ya kuvaa kama hivi? Eh? Cheki Mnyamwezi nilivyowaka. Eh? Cheki Wanyamwezi walivyowaka kule. Wao tuvalia mangozi, utafikiri chuo cha ualimu. Wewe hiki sio chuo cha ualimu, sawa? Hii sio college.
Hii ni ofisi, sio college, umeelewa? Cheki na mashavu yake hapo.
Tena bidi umseme mpaka mwembamba wewe.
Au ni
Bado unalisema?
Alisema bwana. Siku hizi mtu akizingua apigwe, anasema hadi anakufa.
Acha bwana. Eti
Bamba bamba bamba.
najitabasamisha.
Sawa, nashukuru.
Unashukuru nini? Wewe unashukuru nini? Watu wasikwambie ukweli wa kuogopa. Twenzetu. Wewe watu wasikwambie ukweli, kila mtu naye mkutu msimange.
Yaani kwanza ndio lina mshahara mdogo kuliko wote humu ndani.
Hamna bwana. Bosi, hapo bosi analiamini.
Aliamini.
Sukule hili.
Ilichawa.
Mtu anachelewa tu usafiri unavyosumbua. Ushaenda kusema.
Wewe ni aibu watu wote hapa, wewe ndio chawa.
Jamani.
Uchawa na unene haviendani.
Acha sasa.
Eh? Mimi nikiweka makofi sasa. Au nikiwasha lingine la mwisho.
Twende acha. Tuondoke.
Nikiwasha lingine.
Tuondoke acha.
Sasa ukamwambie bosi.
Acha bwana. Oya. Wacha.
Bosi arudi useme. Useme na kufukuza humu ndani. Na kufukuza humu ndani. Toka hapa. Kwanza umejamba.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma.
Samahani kaka, hapa ofisini kwetu haturuhusiwi kuvaa hivyo vinyago. Naomba uvue hicho kinyago chako usoni. Au nielewi? Vua kinyago chako hicho usoni. He, bosi, karibu.
Vipi? Ina maana hukunitambua kabisa?
Sikujua bosi.
Okay. Sasa nachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Lengo la mimi kuja hivi ni kutaka kutokutambulika. Na nachokitaka unichukue hapa na kunipeleka ofisini. Ukifika kule waambie wenzako kwamba mimi ndio fundi wa CCTV kamera. Lengo langu ni moja tu. Nataka nijionee madudu yanayoendelea hapo ofisini kwangu kwa macho yangu mwenyewe.
Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi kama si watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member.
Ile pale.
Okay?
Wewe. Nani kakupa ruhusa ya kuingia ndani ili hali pale mimi mlinzi sipo? Sina kuuliza. Ina maana mimi naongea na wewe upo kimya, unahisi humu ni ofisi ya watoto wenzio, si ndio? Sawa, pale umeona hamna mtu. Kwa nini usinisubirie? Au unahisi hiki ni choo cha kuingia tu ili mradi kiholela holela? Eh? Alafu mimi sipendi, unajua napoongea wewe upo kimya, unaonekana kama unanichukulia mtoto mwenzio sasa, si ndio? Hizi ni ofisi za watu wameweka pesa, hujui mtu katafuta vipi hizo hela. Alafu leo hii wewe unakuja unaingia kizembe. Ili mradi mimi mlinzi nije nionekane sina maana, si ndio? Naruhusu watu wanaingia kiuni, unaingiaje unajifunika hivi? Eh? Kuona tuchukulia sasa hiyo ofisi kwamba unaimudu ni kama baba yako. Nikisema sasa hapa mimi nikasirike sana, nitumie ulinzi wangu na mafunzo niliyofuzu nikurukie hapo. Wewe unahisi utabaki salama wewe? Au niseme sasa niamue tu sasa kurudi enzi za nyuma, kipindi na wauni wangu tukuchukulie wauni, tukubebe tukupeleke mtaloni huko tukajue sisi tunafanya nini. Si utatuona wabaya sisi?
Mlinzi. Huyu ni fundi wa CCTV kamera. Tuliopewa taarifa na bosi amekuja kutengeneza.
Sawa, angesema unajua mimi sikujua kama ni fundi, lakini pia nilikuwa nipo tu kama kumchallenge ili mradi niweze kujua kwamba yeye yani yuko ubora kiasi gani. Fundi unaweza kaendelea na kazi kwa sababu naona hii kweli huwa zinatusumbua sana. Bosi alisema sasa hii ina shida na kuna nyingine ipo huku nayo ina shida. Kwa hiyo ili wala usichukulie kwamba labda mlinzi mkorofi sijui vipi, hamna, ni kawaida. Alafu mimi napenda utani. Yaani mimi napenda utani tangu nikiwa mdogo, napenda utani bwana. Sawa? Jisikie huko huru, jisikie huko nyumbani bwana. Unajua bwana, sema nishtua kidogo.
Nataka niongee na bosi tumtoe Baba Levo hapa, tuweke mtu mwingine. Hapa kwenye magic chini inakuwa picha ya mtu mwingine. Nataka nimfanyie mchongo tumweke yule bigi yule. Atajaa kote. Hivi ni linene. Tumbo tu linaanzia hapa hadi hapa, ni mdaho. Ya, ni mdaho.
Zela baga.
Hebu uone niamkia nikufanyie mchongo sawa? Nikupambanie nikuweke hapa hivi.
Au unasemaje? Toka hapo kitaka kitovu tu. Yaani ile eneo inabidi iwe kalenda nzima. Eti ukimwaga minyaka kitovu ndo kinaenea. Nataka nipambanie basi.
Karibu tena bwana fundi. Fundi samani. Sekretari wewe tangulia tu kidogo niongee naye. Najua nimekukwaza sana ndugu yangu. Naomba unisamehe.
Jamani, kama nilivyowaambia, anakuja fundi wa CCTV camera.
Alafu si ni binadamu, hatujui tu kwamba kuna leo na kesho. Leo umenikuta hapa, leo kesho hatujui tutakutana wapi. Nikuombe kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba bwana unisaidie na mimi niwe saidia fundi wa CCTV camera. Mimi najua nitaweza tu. Alafu unajua hizi ofisi za watu hatuwezi jua kama tutakaa milele, kuna kufukuzwa, umeona? Mabosi wengine wanaloza kukunja, wakiona tu kidogo umeanza mafanikio wanakufukuza. Sasa na hii Dar es Salaam ndugu yangu, lazima uwe na michongo mingi ili upate hela. Yaani mimi walau ukapata kidogo labda kunifadhili, nikawa saidia fundi wako. Najua mimi na kichwa chepesi na uwezo wa kujua haraka. Ukawa unanilipa labda hata kwa siku 50,000, Sasa kidogo naweza kanikizi hapa Dar es Salaam nikalipa kodi. Alafu unajua sisi wengine hao tunafaidisha tu mabosi humu, Wananunua magari, wanajenga, wanatanua viwanda, sijui unaelewa, lakini sisi hawatuangalii, wanaonekana ni wezi tu. Sasa mtu nakuta nimesoma, alafu nakuja kulipa hela ndogo tu, Haifanani hata na ada ambayo niliokuwa nalipia shuleni. Sasa unaona ni wizi, kwa sababu kama ingetakiwa kabisa serikali wakaliangalia vizuri, hayo huu ni wizi. Huwezi ukamtumikisha mfanyakazi hivi bwana. Sijui unaelewa. Kwa naomba nisaidie. Haya, da.
Kwa hiyo naombeni kila mmoja atoe ushirikiano.
Yaani ufundi wake ushirikiano wetu, si ndio? Eh? Na kwenye malipo yake tutafanya ushirikiano na sisi? Hebu mtutolee kelele bana. Kwanza mkatengeneze za huko, humu mtuachieni tutajua tunazifanyaje. Sawa? Wewe fundi, wewe si ni fundi wa CCTV? Sasa huyo tatu ni hapa maeneo ya ofisini jamani.
Hela apewe yeye akusumbue.
Eti wewe upewe hela, alafu ushirikiano tutoe sisi. Eh? Wewe unatoa nini kwetu? Wewe naye ukijana. Wewe naye hazimu.
Mtoe, mtoe.
Kwa lugha aya, nje. Nje.
Kazi njema.
Kafanye kazi. Tutakesha hapa, tutakesha.
Tie makofi.
Nendeni mkatengeneze huko.
Au ni mguseguse hata mbili tatu.
Mpelekee, mpelekee.
Nimpelekee mikono.
Inatoka.
Oa, nitampelekea mikono huyo.
Inatoka.
Oa, anabii.
Msanii mwache.
Na mtania bwana, hebu nenda. Oa, kapeleka kafanye kazi.
Secretary, mchukue bwana.
Tokeni basi tuendelee shughuli zetu.
Mchukue muondoke.
Akujui, vitoke mbali.
Ya vitoki mbali. Anijui vizuri. Toka sasa tushaelewa wewe ni fundi sasa.
Nendeni basi.
Haya tushajua wewe ni fundi. Si utoke tuendelee na kazi sasa.
Rekebisha kazi njema.
Secretary, kwani vipi?
Ah? Kwa hiyo naweka begi chini tupigane, si ndio? Oh, kwa hiyo nataka tupigane. Unataka kuona upande wangu wa pili, si ndio?
Akujui. Akujui, akujui.
Eh?
Vitoke mbali.
Oh, ni amwage nini?
Mpelekee.
Oh.
Kichi umeshatuma ripoti?
Tukutane boardroom. Kiukweli ndugu zangu, mnanivunja nguvu. Mnanifanya nikose amani. Je, ikitokea kweli na nikasafiri kwenda nje ya nchi, hapa nyuma kutaendelea nini? Eti hata wewe ninayekuamini? Umekaa unafanya vitu vya kipuuzi kabisa. Sasa nini wanachojifunza hawa watu wengine? Basi tufanye okay. Wewe labda umepitiwa tu, eh? Na nyinyi ina maana kwamba hamfahamu kilichowaleta hapa, si ndio? Naongea na nyinyi. Yaani jinsi mlivyokaa na kutulia mnaonekana kama watu fulani wastaarabu kabisa. Maskini ya Mungu. Labda niwaambie kitu. Kama mlikuwa mnahisi sifahamu kitu, ninajua yote yaliyoendelea. Niliwapa taarifa kwamba CCTV kamera ni mbovu. Kwa taarifa yenu ni nzima na hamna hata moja iliyokuwa mbovu.
Kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha kitu kimoja kimoja.
Samahani kwanza. Bosi, nilikuwa naomba usiplay kwanza. Niongee na hawa watu. Jamani, hili ni kosa limetokea. Cha kwanza tukubali sisi ni wakosefu. Hakuna aliyekamilika humu ndani. Tukubali. Mimi nimekosea, Steve umekosea, Bonga umekosea, wote nyote dada, wote mwakosefu kasoro bosi. Mlinzi umekosea, kila mtu akubali makosa yake. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja. Sisi tukiri tumekosa na bosi atusamee. Tunaenda kuanza upya. Kwa lugha nyepesi, ofisi imezaliwa upya, nidhamu ya kutosha. Utoto uliotokea haujampendeza yeyote humu ndani. Si mnaelewa? Steve, tufanye kazi. Fanya kazi. Fanya usafi, Vitu vya kusafisha vimeisha, toa taarifa, uongozi wakusikie, wakufanyia mchongo wa vyombo. Bonge, tunakupenda sana humu ndani. Wewe ni mkombozi, unatusikiliza sana matatizo yetu. Tunakupenda sana. Tufanye kazi. Jamani, kila mtu majukumu yake. Wewe unahusika na masuala ya fedha, kwa maana fedha. Tukimpoteza bosi, tukipoteza ofisi, tutapata wapi ofisi kama hii? Mimi labda kwa machache hayo niliyoyaongea niseme tu tunashukuru sana bosi kwa kutupa nafasi nyingine na kuwa mkweli, kutuita, kutuambia. Unajua kuna mwingine anakuwa na kinyongo tu hivi tu moyoni aseme, mwisho wa siku mnakutana huko. Mtu amekuzaba kibao tu hujui kosa, kumbe alikuwa na yake moyoni. Sisi tunakushukuru kwanza kwa kuwa mkweli na kutuita hapa ukatuambia yote haya. Tumeyapokea na tumebadilika kuanzia sasa. Baada ya kusema hayo, niseme tu kikao kimefungwa mpaka hapo siku nyingine tutakapoitwa tena tukaendelea na majukumu jamani.
Aliwapa ruksa muondoke nani? Ndaro. Aliyekupa nafasi ya uzungumzaji katika ofisi hii ni nani?
Kama nimekosea utusamehe sasa.
Kama umekosea, kama. Yaani unajiachia, unajisahau na unaropoka ropoka tu. Ina maana hakuna uongozi hapo ofisini.
Lakini alikuwa ameongea kweli.
Mnafahamu upuuzi ambao mlikuwa mnaufanya. Sasa nisikilizeni. Mimi ndo mtu wa mwisho wa kuamua hili jambo. Kwanza nitaanza kuwaonyesha madudu yenu mliokuwa mnayafanya, mwisho mimi ndo nitajua naamua nini.
Jamani, fursa. Nafasi, goli liko wazi. Sasa hapa najua kila mtu, nyinyi ni kama mimi. Nyinyi ni kama mimi, mnaogopaga bosi nyinyi. Sasa sikilizeni. Tuhakikishe tunatumia hii nafasi kiufasaha.
Unaweza ukajikuta unafia kazini. Kazi zenyewe hizi. Unapambana na unapata mwisho wa mwezi huna uwezo wa kupanda ndege. Ukipata mshahara mwisho wa mwezi ukisema upande ndege unaanza upya ile.
Marume, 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 choko marume, marume, choko marume, marume, choko marume, marume, choko marume. Njiki, njiki, pum, pum, bele, kunja, bele, kunja.
Kwa bosi, kwa bosi. Yo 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 yo.
Naenda, naenda, naenda. Mungu unitangulie, we marume, marume. Bosi akiwa hayupo raha. Ni upuyo.
Ngoja mimi niangalie maji ya kunywa kwa bosi.
Ndaro, mimi sipendi kazi.
Bosi, nilikuwa naomba unisamehe, mimi na mtoto mchanga.
Ukinifukuza kazi katakufa.
Bosi samahani, sijaelewa hapo. Naomba rudisha nyuma kidogo.
Amani, ni haima kidogo. Uone nini?
Hivi vichwa kila mtu anapenda sifa, ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda.
Kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi wameuweka mbele. Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama si watu wazima. Ayaya.